Priscus Tarimo atafuatia na Mheshimiwa Anatropia Theonest ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi niweze kutoa ushauri wangu. Kwanza kabisa nizipongeze hizi kamati tatu kwa kazi nzuri. Najua kazi ilikuwa ngumu, lakini wametuletea taarifa ambayo kwa kweli ukiisoma unaielewa kwa urahisi sana. Kwa hiyo nawapongeza sana kamati. Lakini pia nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanya ziara mkoani Ruvuma, ziara yenye mafanikio makubwa. Alikuja Ruvuma hivi karibuni na miongoni mwa kazi alizofanya alitufungulia jengo pale la halmashauri. Alizindua jengo la halmashauri yetu ya Mbinga vijijini. Jengo hili najua ndilo linalotumika na wakurugenzi na watendaji kwa ajili ya kufanya kazi. Na kwa maana hiyo kwa sababu watendaji walikuwa wamekaa katika maeneo tofauti tofauti, pengine ilikuwa rahisi kutengeneza hoja. Sasa wanakaa sehemu moja wakiwa na usimamizi wa mkurugenzi mahala pamoja, najua sasa hoja zitakuwa zinapungua sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina maeneo matatu manne kwenye hii taarifa, hasa ile ya hesabu za serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika taarifa hii ukiisoma kwa ujumla wake unaweza ukaipongeza serikali kwa namna inavyoonekana kwamba sasa zile hati chafu zimepungua. Unaweza kuona hati chafu zimebaki tatu toka zilivyokuwa mwaka uliotangulia, na hivyo kuna ongezeko ya hati zinazoridhisha. Vivyo hivyo unaweza kuona kwa eneo kubwa kwamba wakurugenzi wameweza kujibu baadhi ya hoja. Lakini ukiingia ndani, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukapitia vipengele vile, unaona hii sifa inayoonekana hapa juu inaanza kufutika. Lakini kwa ujumla wake mimi niipongeze serikali. Hoja nyingi, maeneo mengi yamepungua pungua. Maeneo mengi yamepungua pungua. Kwa mfano unaweza kuona hapa upelekaji wa mapato yaliyokusanywa kwenye benki. Miaka mitatu iliyotangulia kulikuwa na fedha nyingi sana ambazo zilikuwa hazipelekwi. Lakini sasa hivi ni shilingi bilioni 6.7 ambayo haikupelekwa. Sasa unaweza kuona haya kwa namna moja ni mafanikio. Lakini swali la kujiuliza, kwa nini hizi bilioni 6.7 hazikupelekwa wakati tayari zimekusanywa? Kwa nini halmashauri ya Momba haikupeleka milioni 470? Kwa nini halmashauri ya Kigoma mji haikupeleka milioni 282? Lakini kwa nini halmashauri ya Msalala haikupeleka zaidi ya milioni 113? Fedha hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, zimeshakusanywa, zipo. Lakini bado watendaji wetu tuliowaamini wafanya hizi kazi hawapeleki hizi fedha. Na kinachosikitisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya hizi hoja, na ni nyingi, tayari bunge hili, bunge lako hili lilifanya maazimio, lilipitisha maazimio. Hasa kwa nini hatua zisichukuliwe? Kwa hiyo niombe sana serikali, kwa sababu hatuwezi kukaa hapa kila leo tunapitisha maazimio alafu hayatekelezeki. Haifurahishi wala haipendezi sana. Niombe waliopewa mamlaka haya wachukue hatua, kwa sababu fedha mtu alikusanya, kwa nini asipeleke benki? Niombe sana wachukue hatua. Vivyo hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna fedha zaidi ya bilioni 61 zilitengwa kwenye vitabu vya wakurugenzi kwa maana ya halmashauri, na watu wamezipangia matumizi, lakini fedha hizi hazikukusanywa. Na unaweza kuona sababu zenyewe wala sio za msingi. Sababu zingine kwa baadhi ya halmashauri ni kuridhika tu kwamba sasa wana chanzo kipya kizuri Kinawaletea fedha, hizi zingine wanaacha. Tuna maafisa biashara, kwa mfano chanzo cha leseni za vileo, kila leo grocery zinafunguliwa. Kwa nini zisifunguliwe? Kwa nini wasikusanye? Lakini maduka, vibanda ambavyo halmashauri wamepangisha, watu wamo wanafanya biashara, kwa nini fedha zisichukuliwe humo? Na maeneo mengi ya namna hiyo. Kwa hiyo hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, na hii hoja haiji leo, ipo mwaka jana, ipo mwaka juzi na mwaka huu tena ipo. Sasa niombe sana serikali tuchukue hatua, chukueni hatua kwa wahusika hawa. Kule kuna watumishi wengi tu ambao wamepewa mamlaka kufanya kazi hizi, hawafanyi. Na ukipata mkurugenzi legelege ndio hawafanyi kabisa. Kwa hiyo niombe pamoja na wakurugenzi kuwasimamieni watendaji wenzenu wafanye hizi kazi, wakusanye hizi fedha, tupunguze mzigo mkubwa kwa serikali kuu. Tukikusanya hizi fedha pale kwenye halmashauri, hapa tumeambiwa tunadaiwa hapa madeni makubwa makubwa. Kuna madeni hapa ya bilioni 87 ambayo hayajalipwa. Fedha hizi bilioni 61 zingekusanywa na halmashauri, bado tungepunguza madeni, kwa sababu kwenye fedha hizi ziko kweli fedha za serikali kuu, lakini ziko fedha za halmashauri. Ziko fedha zaidi ya shilingi ngapi? Bilioni 17. Kwa sababu nimezitenganisha hapa, nimezitenganisha kwa mtindo kwamba zile za watumishi ziko zinazodaiwa na serikali kuu, lakini zipo zile wanaodaiwa halmashauri. Kwenye watumishi halmashauri wanadaiwa shilingi bilioni 17. Sasa kama halmashauri inadaiwa bilioni 17, huko nje kuna bilioni 61 hawajakusanya. Wakikusanya hizo bilioni 61, si watalipa haya madeni ya watumishi wao ambao wanawadai, tukiacha yale ya serikali kuu. Vivyo hivyo kwa wazabuni. Wazabuni tena hawa sasa kwa kweli inatia huruma sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, hasa hawa wazabuni wa pale wanaohudumia chakula, stationery, vipato vyao ni vidogo vidogo sana. Sasa mtu amekuletea leo chakula, kesho una kikao kingine anakuletea, kesho kutwa na kikao kingine anakuletea. Alafu huyu mtu, Mheshimiwa Mwenyekiti, anakopa kwenye mabenki huku, anatakiwa alipe na riba. Leo hii wanadaiwa zaidi ya bilioni 29 halmashauri zetu, alafu kesho wanaenda tupe chakula tule. Kwa kweli haipendezi. Niombe sana, niombe sana ndugu zangu mliopewa kazi hizi, muwasimamie hawa watu vizuri. Lakini liko jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo linasikitisha kidogo. Swala hili la makaimu, wakuu wa idara kukaimu tena kwa muda mrefu. Hivi sababu ni nini? Kwa nini wakaimu muda mrefu? Yaani kwa nini tusichukue hatua papo kwa papo? Kwa nini labda mkuu wa idara anakaimu miaka 5, miaka 6, kama hana sifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, si aondoshwe, aletwe mwenye sifa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna malaika, ni sisi sisi wa Tanzania ndio tutakao kalia hivyo viti. Kwa hiyo kama yuko Mtanzania pale anafanya kazi kwa miaka 2, 3, 4, 5, kwa nini asithibitishwe kuwa mkuu wa idara? Kwa hiyo niombe sana, niombe sana. Na hili tayari tuliliwekea azimio humu. Sasa sijui kamati, sijui tufanye nini. Na sheria iko wazi. Kwa nini? Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, inatia hasira, inatia hasira sana. Yaani hata kumthibitisha mtu kwamba afanye ile kazi anayoifanya kila siku kwa miaka 3, 4, 5, tunakuwa na kigugumizi. Kama hatoshi aondoke, aje mwingine athibitishwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu nina hasira, naomba niishie hapo na naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana